Naam, kwingineko ni kuwa jamii ya Ogiek wanaoishi katika kaunti ya Narok wamezindua kituo cha maonyesho ya utamaduni wao. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kituo hicho, mkurugenzi mkuu wa makavazi ya kitaifa nchini Mary Gikungu amesisitiza watu wa Ogiek wanatambulika kimataifa kwa sababu ya kazi nzuri wanaofanya kwa kuhifadhi utamaduni wao. Dolly Mwirigi Mbuvi na mengi zaidi.
Jamii ya Ogiek ina kila sababu ya kutabasamu baada ya kuzinduliwa kwa kituo cha maonyesho utamaduni katika eneo la Nkareta, kaunti ya Narok, ambalo linatarajiwa kuonyesha tamaduni zao. Kituo hicho kilifunguliwa na mkurugenzi mkuu wa makavazi ya kitaifa nchini Mary Gikungu, ambaye amesema kwamba kuanzishwa kwa kituo hicho cha kitamaduni ni uthibitisho wa kujitolea kwao katika kukuza na kuhifadhi mila na desturi za jamii hiyo.
The size of the community. It is about the power in you to conserve your culture. And that is why you are recognized internationally. Some of the books we were writing together with John, you find the Ogiek community features a lot.
Kituo hicho cha utamaduni ni kituo cha kihistoria kwa jamii ya Ogiek ambayo imetengwa kwa miaka mingi.
The Ogiek have faced marginalization as far as land rights are concerned. They have never enjoyed what is theirs, their ancestral land, to even to practice their culture, to practice their spiritual identity and spiritual actions. They have actually found themselves in a situation whereby they are always begging other communities for recognition.
Apart from the activities that take place in this facility, it gives the Ogiek community an identity. Any person who comes around here and looks at this facility, they know it belongs to some people. It belongs to our people. This facility becomes a symbol of identity for the Ogiek people.
Mmoja wa wanachama wa jamii ya Ogiek amepongeza kuanzishwa kwa kituo hicho akisema kuwa kimekuwa cha kwanza nchini na kinatarajiwa kuunganisha jamii.
Na tunashukuru Mungu sana na pia serikali, kaunti na jamii zote na wale mashirika wamejitolea kusaidia jamii ya Ogiek. So kutoka hapo tutaendelea kwa kila kaunti tuweke chapter, tuhakikishe ya kwamba kuna sehemu ndogo sub center ya hii every county. Kutoka hapa tuende Nakuru, tutaenda Kericho, tutaenda Uasin Gishu, tutaenda Nandi, tutaenda Baringo na kisha tutakuwa tumekava sehemu zote za maeneo ya jamii ya Ogiek.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.